Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Napendwa. So nampenda sana. Sana.
Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3G3 MC kijana kabisa kutokea Bowling Green, Kentucky. So kama unavyoniona hapa, nipo na ile kapo yetu tena pendwa ambayo inaupigwa mawe mengi na watu wengi wanaitupia madongo sana. Nafikiri sio mara ya kwanza kabisa kuonekana kwenye mic za Kaka Jambazi na kwenye macho zenu za Kaka Jambazi kutokea Kaka Jambazi TV. So nao tena tutakwenda kupiga nao mastori mawili matatu kuhusiana na shughuli zinazoendelea huko. So kwanza ni aje?
Safi.
Mambo unasemaje?
Namshukuru Mungu.
Umepoa.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Ila George asije akasikia wivu baba. Ngoja nihamie huku. Baba.
Vipi?
Fresh ni aje?
Shwari mzee.
Umepoa baba.
Kawaida tu.
Kawaida.
Ya, kawaida.
Hatukutegemea kuwaona tena pamoja hapa ndugu yangu.
Kwa nini?
Uzushi huko kwenye mitandao wanasema kwamba mmeachana sasa.
Mimi bado sijaona hayo mambo.
Hujaona?
Sijaona.
Alright, so okay, nakuja kwako. So hapa kwanza tupo kwenye sherehe na hii ni moja kati ya sherehe kubwa sana ambayo imefanyika hapa Bowling Green. Ni ya Strong Ladies. Ulionaje sherehe kwanza first of all?
Sherehe kabisa maanake iko tofauti. Sijawahi kuona sherehe kama hii, imependeza sana na pia nawapa hongera.
Umejisikiaje kuwa mmoja wakati wa watu ambao wamewajibika na wameonekana kwenye sherehe hii?
Nimejisikia kuwa happy maanake nimefurahi sana.
Umefurahi sana.
Yes.
Tunakuona upo na furaha kabisa, unafurahi furahi. Tuambie siri ya mafanikio, nini ambacho kinasababisha ufurahi?
Ni kupendwa tu.
Kupendwa.
Yes.
Tukutarajia kuona pamoja.
Ni kweli lakini ni maneno yenyewe wamezinga wenyewe tu.
Wamezinga wenyewe. Lakini ndugu yangu, kwenye haya mambo ambayo yanaendelea ndugu yangu George Boy, kwamba watu wanawasingizia kwamba mmeachana nini kwenye mitandao ya kijamii, anavuma sana mpaka sasa hivi. Kuna watu wengine wanani DM inbox wakaniambia kwamba kweli wameachana. So kwako hiyo inakuleta picha gani?
Kwanza inaweka wazi kwamba tunafuatiliwa sana na so unajua kitu kizuri siku zote tunakuwa kinafuatiliwa na watu wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanatupenda, kuna watu wengine wanatukunjia. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kuachana.
Hamwezi kuachana.
Hatuwezi kuachana.
Lakini the first time kabisa uliona mapeji na posti wanasema kwamba wameachana. Kwako baada ya kuona wamekutagi pale ulivyoona, kwako ilikuwaje? Kwa sababu tumesikia na watu walikuwa wanakueremea huko kwenye mitandao, ndugu zako, marafiki zako vile vile. Hata nilikuwa nakutafuta nijaribu kukuulizia kuhusiana na hili swala, ukazima data ndugu yangu. Hebu tuambie nini ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya kusikia hizo taarifa kwanza, unajua lazima usituke.
Yeah, lazima nisituke. Ilikuwa kali sana. Nilikuwa sijaelewa nini kinaendelea, so leo
Na mara ya kwanza kabisa kuona hizo posti uliona wapi?
mimi nilitumia tu na watu.
Ulitumia na watu.
Walinitumia watu wengi wakanipigia. Yo vipi uko poa? Yaani kama wananiuliza kama nina msiba vile, nikamwambia niko fresh.
Ndio. Msiba.
Yeah, wakaniambia hivyo kimenuka huko. Nikamwambia nini? Angalia kwa Kaka Jambazi, so nikaangalia. Oh, nikatulia.
Sasa baada ya kuona zile comment za watu kule kwenye Kaka Jambazi ilikuwaje mzee?
Da. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejifeel vibaya sana.
Ndio.
Nilikuwa sielewi nini shida. Lakini hatuwezi kuachana, hiyo ni mambo tu, mtoto wa kike nini? Mambo anataka situe watu kidogo nini?
Au sio?
Tuangalie maadui ni wa nani. Sasa tumewapata, tushajua.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo muendelee kutusupport.
Ndugu yangu, ni hapo maadui kweli au kwa sababu labda ingekuwa sio maadui usingeumia ndugu yangu, na ungekuwa unajua nini kinachoendelea, lakini kama uliumia it means kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa ukijui.
Yaani nilikuwa sikijui kama hiyo kuposti nini nini, nilikuwa sijataarifiwa na mama mtu hapo. So leo.
Mama Yoyo.
Mama Yoyo
Au sio? So
Kwa hiyo nilikuwa hivyo tu, nilikuwa sijaambiwa chochote. Kwa hiyo mimi naye nilikuwa najibia watu kama mnavyoona na mimi ndo ninavyoona.
Okay, sawa. Kabla hatujamuuliza maswali, lakini tuongelee kwanza kuhusiana na kupendeza kwake. Muonekano, I say umependeza sana. Hivi unaweza kutuambia nani ambaye alikuchagulia hii mavazi?
Ni BABA YOYO.
BABA YOYO.
Yes.
Ina maana yeye ndo amegharamia mambo.
Yeah.
Ndugu yangu. Chombo linapendeza mzee.
Asante.
Unajisikiaje?
Nashukuru kwa kunipa maanake mwanamume anayenipenda. Yes.
Na kupata mwanaume wa namna hii unajihisi ni nini kwako?
Maanake najihisi mwenye bahati hapa duniani.
Mwenye bahati. So okay, sasa turudi sasa kwenye trending zetu, trending story. Kuna story ambayo iliongeleka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe na bwana Baba Yoyo George Boy kwamba wameachana, na hilo swala lilienda likavuma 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 mpaka mwisho. Nafikiri wewe unalijua hilo swala, hilo sakata. Hilo sakata lilianzana na nini?
Lilianzia TikTok, nimeposti kama vile kumwambia ex wangu, wao wakafikiri nimeachana na ilikuwa muda mrefu hatupostiani, ndo wakachukua wakaunganisha.
Na endapo ukisema kwamba uliposti kwa ajili ya kuambia ex wako, ina maana kwamba kuna ex wako ambaye bado una feelings naye, kwa unaendelea kumtupia vidongo ili
Hapana, ile ni muziki yenyewe nimeupenda tu, nikaona subiri niimbe.
lakini ulisema kwamba ni ex.
Aha, inamaanisha hesi. Sasa wao wakachukua kwa sababu nilikuwa hatupostiani siku hizi.
Sasa na kwa nini ambacho kilikuwa kinasababisha msipostiane? Kulikuwa kuna nini behind?
Oh,
Kwa sababu sio kawaida. Ngoja ajibu. Utajibu wewe kwa muda wako, subiri.
ni makubaliano yetu.
Makubaliano vipi wakati yeni sio kawaida kabisa na mwenyewe mshatuzoesha hivi. Kwa hiyo inakuwaje? Kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea?
Tuliambiana tu, mimi ndo nimemwambia sitaki uniweke kwenye profile na pia tena sitaki tupostiane. Akaniambia why, nikamwambia mimi sitaki.
Na kwa nini ulikuwa hutaki? Kwa sababu hauwezi kukataa kitu bila sababu.
Kwa sababu maanake nilijisikia tu kwanza tukae kimya.
Hapana, hapo hapo kuna namna George Boy, ngoja kwanza tuje kwa George Boy.
Yeah.
Baba, ilikuwaje mpaka mwanamke akwambie eti hataki mpostiane wakati sio kawaida?
Nafikiri tu ni maamuzi. Tumeamua tu tukae hivyo.
Ndugu yangu.
Unajua
Yeye alikuuliza, wewe ulimuuliza why?
yeye kwa sababu Yesu ndo alianza sijui nini tuache kwanza kupostiana nini. So unajua mimi nilikuja na penzi, si, penzi likiwa jipya ndugu yangu ni kupost post tu. Kwa hiyo tukakia kujigundua tunafanya vitu vingine ambavyo kidogo haviko sawa katika familia. Kwa hiyo tunaona okay tupunguze vitu. Kwa hiyo tukapunguza kama hivyo ya.
Kabisa kabisa. Lakini baadaye mwanadada kuja kukuambia kwamba mama Yoyo kuja kukuambia kwamba hataki tupostiane. Wewe kwanza first of all ulihisi nini? Kama mwanaume.
Nilihisi kama kuna mtu hivi.
Ulihisi kama kuna mwanaume.
Kama kuna mwanaume anamsababishia ananiambia mambo ya ambayo sielewi, lakini nikakuja kugundua ni vitu tu easy tu, okay. Kaweka pembeni.
Sasa ndugu yangu, wivu huo umepitiliza kiasi kwa mzee, unaweza kufikiria mwanamke wako vibaya.
Sasa unajua mlianza kwa kupostiana. Ifike mbele tena anakwambia tusipostiane. Hiyo inakata hiyo mzee.
Ilikata kwa hiyo ulihisi kwamba labda kuna mwanaume ambaye yeye anamficha, hataki labda ajue kama mpo kwenye mahusiano vipi.
Yeah, sema sasa alinielewesha. Kwa hiyo nikaelewa, nikaona okay sio mbaya. Kwa ndio maana unaonaga hatuwekeani nini na nini.
All right.
Kwa hiyo kila mtu, lakini upendo upo tu.
Okay. Upendo bado upo. Sasa baada ya posti kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mmeachana, mmeachana, mmeachana. Tuambie kwanza ilikuwaje kwa upande wa marafiki, jamaa na ndugu?
Cha kwanza marafiki wengi walikuwa wananionyesha wananipenda lakini ni wanafiki. Wengi walinifuata wakaniambia ulijikuta sana.
Wanafiki.
Nikashangaa nikasema afadhali kumbe hivi bilivuya ili nijue nini maadui zangu. Na pia nawapenda hivyo hivyo japo wananichukia, lakini kumwacha Baba Yoyo sidhani kabisa.
Huwezi kumwacha. Na zile comment za kwenye mitandao zilikuwa zinakukata kiasi gani?
Jamani, ile kwanza mimi kuziona niliumia sana mpaka hasira nikaenda chukua ile post nikaenda post. Kwa sababu ya hasira watu, manake nilikuwa na ni hivyo tu, kwa sababu tuliamua kukua hadharani, inabidi tukubaliane na kila hatua yenye tutapitia changamoto.
Vipi kuhusiana na familia, family kama family sasa, kuachana marafiki, familia sasa ilikuwaje?
Familia ndio ilileta matatizo sana, kwa sababu familia ili paniki. Ikatuambia mnafanya nini? Mimi nikasema nini, nikajitia kama sijui. Akasema tushajua kila kitu, mwambiane mnapendana wala mpendani. Ndo familia tulileta changamoto, lakini tunashukuru Mungu wametuelewa, tukasema hata si hatujui.
Baba Yoyo alisema kwamba yeye mwenyewe alikuwa hajui, ilikuwa so surprised kwake. Baadaye kuna mambo ya kuvuja. Wewe ulimwendeaje Baba Yoyo? Kwa sababu alikuwa amemind kabisa ndugu yangu. Hadi data alikuwa amezima. Mimi nilijaribu kumtafuta hakupatikana mzee. Sasa ilikuwaje kwako baadaye kumtafuta hapatikani nini? Ulimwendea kwa njia gani ili kumuelewesha Baba Yoyo?
Mimi cha kwanza nilimwomba msamaha, nikasema mimi ndo nimepost ile video TikTok wakaiunganisha, lakini kizuri na namshukuru Mungu nimuelewa, amenipa mwanaume sahihi kabisa.
Ni Baba Yoyo akiwa yani usimuogope kwa sababu yuko hapa. Kwa hiyo tuongee kwanza kitu cha ukweli. Baba Yoyo akiwa amemind au ananuna ni mtu aina gani?
Ana hasira sana, usimoni hivyo.
Oh.
Yes.
Kwa vile alivyokuwa ananuna ilikuwaje? Alikuwa na panic nini na nini au vipi?
Ana panic lakini ukimuelesha iko vizuri. Maanake ana hasira kiufupi tu.
Ana hasira.
Yeah.
Kwa wale watu ambao wanataka muachane, wewe unawaambiaje?
Wenyewe wanataka tuachane, sidhani wala wazeeke wafe ndo tutaachana.
Tunarudi kwako kidogo, Bwana George Boy. Sasa baada ya kuona mambo yametrend hivyo na hivyo na familia vile vile, kwako kwa familia ilikuwaje kwanza? Yeye amesema kwa upande wa familia yake, kwa upande wa familia yako vipi?
Kwa upande wa familia yangu sijasikia chochote. Labda mdogo wangu ndo aliuliza, maana wanaongeaga naye. Yes, kwa sababu naye aliona mtandaoni. Na mimi nikamwambia yeye kama unavyoona na mimi ndo ninavyoona. Kwa hiyo ni mdogo wangu ndo aliniuliza, lakini mama yangu nafikiria hawezi kuniambia hivyo kwa sababu niko mbali kidogo. Labda nikirudi home ndo anaweza labda kuniuliza ilikuwaje nini, ndo nimuelezee.
Sasa kuna hili swali hapa kuhusiana na kuoana kwenu. Watu wanasubiri sana kuoana kwenu, lakini miadi imekuwa mingi sana. Watu wameanza kuona mpaka ya mambo yanatokea ni kwa sababu ya kuchelewa, ya kuchelewa. Na kuna comment ambayo nilisikia kwa mtu ananiambia kwamba watu wakitrend sana inabidi kwa kipindi kile ambacho bado ndoa ni nchanga inabidi wachukuane, kuliko ni hivi watachokana mapema nini na nini. Kwa kwako kwa upande wa kuoa iko vipi?
Kuoa mimi nipo tayari, lakini bado namsubiria mwenzangu amalize shule tu. Ndio nimemkubalia akimaliza shule mtaona.
Amalize shule. Kwa wale ambao hawataki penzi lenu liendelee unawaambiaje?
Kwanza nawashukuru waendelee hivyo hivyo. Kupenda hii penzi letu lisiendelee. Waendelee, sio mbaya ndugu yangu. Kila hatua dua.
Tumekuona hapa kwenye sherehe ndugu yangu. Wewe ndio uliyemleta mama Yoyo au kuna mtu mwingine ambaye alikuwa kuja kumfukuzia hapa ndugu yangu? Tuongee kama wanaume ndugu.
Hapana, mimi nimemleta. Nimemleta, si unaona bro, nagaramia juu.
Wewe ndio umemleta.
So mnamuona venye anawaka hapo.
Mtoto amependeza, mashallah. Mtoto piskali au sio?
Mzee, mimi naweza kuambia tu watu kuachana hapana, tuweze kuachana. Yeah, sisi tunamwamini Mungu kwanza. Kwa hiyo tukiachana, hiyo sasa ni Mungu amepanga, sio wanadamu. Lakini sisi kuachana ni ngumu sana.
Kuachana ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Sasa turudi hapo hapo kwa maswali ya mwisho mwisho. Hivi kwa mfano wangesema kwamba mtu ambaye yani ex, wewe una ma ex?
Ndio.
Sawa?
Nishakwambiaga.
Na tunataka tena utukumbushe.
Na watu ambao nishawahi kupita nao sio ma ex.
Soma ex.
Yeah.
Kwa una ex.
Sina ex kwa sababu sijawahi kuzaa nao bro.
Kwa ex mpaka uzae naye.
Ndo ninavyojua mimi, sijui wengine. Yeah, sina ex. Nina watu tu ambao niwahi kuwa nao tu basi.
Kwa mama Yoyo ndo alpha na omega. Mwanzo na mwisho.
Yaani namuomba Mungu sana. Hiyo hapo ndo mwisho yani.
So okay, kwako mwanadada mrembo unaweza kuambia nini watu ambao wanakuangalia sasa hivi?
Mimi nawapenda sana na wenyewe wananichukia, wazidi kunichukia, na wenyewe wananipenda, nawapenda sana tena sana. Na pia msikose kufuatilia TV ya Kaka Jambazi.
42101. Vipi kwako pia?
Yeah, pia ambao wanatufuatilia mzidi kutufuatilia, na ambao mnazidi kufuatilia Kaka Jambazi TV, msikose kusubscribe na kushare huko. Na marafiki zangu wa Pennsylvania, kwa sababu najua wananisubiri sana kwa sababu ya hili sakata. Oya, sijaachika mzee, nipo hapa, hafi mtu. Unaona bwana, sifa anaga beki ndio anasemaga. Kwa hiyo msubirie shemeji yenu yupo, kwa hiyo msiwe na shida sana.
Yes, nafikiri tumewatafuta hapa kwa haraka haraka kwa sababu hapa tupo kwenye sherehe, unajua nini mambo mengi, watu washaanza kuenda manyumbani kwao. Nikaona niwatafute hawa ndugu zangu kwa sababu niliwaona kwa ndo hawa ambao mlikuwa mnasema kwamba wameachana sijui na nini. Kama kawaida wapo pamoja na wamependezeana kama kawaida, kama unaona mtoto amewaka, hiyo ni gharama za bwana George Boy. So mimi ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3, nyuma ya kamera ni NLB kutokea Bowling Green, Kentucky, kijana mmoja mkali sana. Sina la ziada, chao chao, MC kijana.
Yeah. Najua nakupenda sana.
Nakupenda.
Watu wataongea sana. Alafu mimi ni mtu wa watu, so elewa. Kwa hiyo achana na watu. Nakupenda sana na unajua.
Yes.
Waambie watu.
Nakupenda pia, na pia mimi ni wako milele.
Mnasikia? Napendwa. So nampenda sana. Sana.
Yes. Niangue.
Nimezunguka Kote sijaona kiburudisho kama wewe online, Kaka Jambazi TV. We sijaona online, Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.